What's good my people, mimi naitwa Ricky Kisalala San. Leo bana na story moja kubwa sana kwenye entertainment, of course ndio story ambayo ina trend sana kwa sasa kwenye social media. Hii ni baada ya mpenzi wa Harmonize Kajala kuposti wimbo wa Harmonize kwa mara ya kwanza since warudiane. Wawili hawa bwana ni takribani mwaka sasa na miezi kadhaa imepita since waachane, na kila mtu akafuata njia yake. Kajala akaenda huku, Harmonize akaenda huku, na Harmonize akaingia kwenye mahusiano mapya. Kajala naye akamove on na maisha yake, japokuwa hajawahi kutuambia kwamba alikuwa kwenye mahusiano au la, ila sitaki kuamini kwamba amekaa mwaka mzima hivi hivi bana. Lakini sasa hivi bana, wawili hawa wamerudiana, na story ya kurudiana imekuwa ikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwa kama tetesi. Harmonize yeye mwenyewe ambaye amekuwa akiomba sana msamaha kupitia kwenye digital platform zake, nazungumzia Instagram huko, Twitter, hata Facebook pia amekuwa akifanya hivyo akiomba msamaha mpenzi wake huyo aweze kurudi, lakini hatukuwahi kuona Kajala akirespond kwa namna yoyote. Lakini kwa sasa hivi kwa kile ambacho tunakiona ni kwamba it's true, Kajala is back na ndiye mama mjengo kwa Harmonize. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala ameposti wimbo mpya wa Harmonize unaokwenda kwa jina la Deka, na of course kwenye Deka bana ni ngoma ambayo Harmonize amewaimbia watoto wazuri kwa kuambia kwamba wadeke, wasijirahisishe, wawe watu fulani hivi ambao mpaka unampata iwe kidogo shughuli kidogo, wanaume tuhangaike kama vile ambavyo yeye amehangaika mpaka akaweza kutoa range mbili ambazo ameziimba, ambazo amezitoa kwa ajili ya mpenzi wake huyo Kajala. Sasa story kubwa ndio hiyo, Kajala ameposti kupitia Instagram yake. Of course hii ni range ile nyeupe kabisa ile ambayo Harmonize alimnunulia akiwa anaimba wimbo huo wa Deka wa Harmonize huku anasikiliza, na akaandika tu hashtag Deka afu akaweka fire. Comment zimekuwa nyingi sana kwenye kupitia posti hii ya Kajala, mpaka sasa ina views zaidi ya 130,000, lakini pia comments zaidi ya 3,000. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo watu wamereact kwa kile ambacho Kajala kakifanya. Nataka nisome baadhi ya comment za watu. By the way, mtu wa kwanza ambaye amepita amecomment hapa ni mwenye nyumba mwenyewe Harmonize, ambaye amepita ameandika kwamba you are so blessed boss, akaweka emoji ya kopa, my homie, woman and manager, you know me better more than I know myself, akaweka emoji za kopa, lakini pia akamalizia kuandika kwamba mtoto anadeka kwenye range Aristote. Bwana, mambo yamezidi kuwa moto. Drama za Harmonize na Kajala zimeanza kurudi, na naamini waliamua kuweka haya private kwa makusudi kabisa kwamba wataamua kuexpose pale ambapo wataamua kuachia ngoma, so wameenda kwa faida zaidi. Wenzetu bana wanatumia mahusiano yao kwa njia ya kibiashara zaidi, ukiachilia mbali tu kuwa tu kwenye mahusiano, wanaitumia kibiashara zaidi, kama ambavyo unaona hapa Harmonize ambavyo amefanya. Ameachia Deka, Kajala kwa mara ya kwanza ameposti naye, na tuliona jana alikuwa ameposti ule msemo wa Harmonize ambao amekuwa akiutumia sana, ule please take me back, aliweza kuposti ikiwa ni siku moja tu kabla ya Harmonize kuachia wimbo huo. So this time around Kajala ameamua kuposti kabisa wimbo wa Deka ambao Harmonize amewashirikisha mabantu. Nikisoma comment nyingine ya Mubenga, huyu alikuwa ni manager wa Ommy Dimpoz huko way back, ameandika kwamba mwenzetu katuma kalaki na bado anauliza change. Mwambie Makonde tukutane kituo cha polisi Central. Mubenga bwana. Comment nyingine, mtu mwingine anaitwa Rose Cute amepita amecomment msapoti baba Konde Boy. Mwingine anaitwa Angel amepita amecomment Kajala asante Mungu, saa watafanyaje? Tunabaki tunawacheka. Of course, tetesi za hawa kurudiana zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wakawa wanasema kwamba hawajarudiana. Moja kati ya watu ambao walikuwa wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba hawa watu hawajarudiana alikuwa ni Juma Lokole, na Juma Lokole akasema kwamba hawajarudiana ni story tu ambazo Harmonize ameamua kuzicreate kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa kile ambacho kwa Kajala kakifanya ni wazi sasa they are back na mahusiano yao yanaendelea kama kawaida. Lakini pia anaitwa mwingine anaitwa Anasia amepita amecomment hapa, yeah enjoy mama, we all live once, bora unafaidi, enjoy enjoy. So mapenzi yamekuwa hivyo. Nataka nikusomee tu baadhi ya comment za watu. Mwingine amepita amecomment, Limo Glory amepita amecomment, umesahau mapema, hii kweli pesa inakufanya uzalilike na umri wako huo, akamtagi Kajala. So it's like kwa kile ambacho Harmonize alikuwa amekifanya ambayo ilipelekea wawili hao kuachana, kwa huyu anadai kwamba Kajala amesahau mapema sana, lakini amesahau kwa sababu ya pesa. Kama ulikuwa umesahau kitu gani ambacho Harmonize alikuwa akifanya kwa story ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii na imezungumzwa hivyo, ni kwamba Harmonize alikuwa anamtaka kimapenzi mtoto wa Kajala anayefahamika kwa jina Paula. So wawili hawa ikapelekea kwanza kuwa tofauti, na kuna videos Chafu ambazo zilikuwa zina trend. Harmonize inadaiwa kwamba alikuwa amemtumia Paula kama kumshawishi nini, lakini mwisho wa siku mambo akaenda kwa mabaya zaidi. Paula akaenda kuwa kwenye mahusiano na Rayvanny. Tukamwona pia Kajala akaanza kurudi kwenye familia ya WCB na kuanza kwa support, lakini since there mambo tunakawa kimya na tukaanza kusikia tetesi kwamba wawili hawa wameachana. Sasa kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa wamerudiana. Yes, bila ubishi. Juma Lokole alikuwa anabisha sana na watu wengine ambao wako upande wa WCB, mashabiki wale machawa kabisa. Wakasema kwamba haiwezekani Kajala kurudi kwa Harmonize kwa sababu ya kitu chenyewe ambacho Harmonize alikuwa amekifanya kwa Kajala. Na Baba Levo alishawahi kusema siku moja kwamba lazima Kajala arudi. Moja kati ya watu ambao waliweza kubutuka mapema kabisa kwamba wawili hawa watarudiana alikuwa ni Baba Levo. Sasa huyu anamwambia kwamba imekuwa ni mapema sana kwa Kajala kusahau kile kitu ambacho Harmonize alikuwa kakifanya. Mwingine anaitwa Mlelwa amepita amecomment, tunashukuru sana Kajala, umetupa furaha mashabiki wa Team Konde. Kurudiana kwao imekuwa ni furaha kwa upande mwingine kwa mashabiki wa Konde Boy. Lakini pia anaitwa Mngeta Mudi Makinga amepita amecomment kwamba tuliambiwa tuishi nao kwa akili wakati sisi ndo hatuna akili. Yes, vitabu mbalimbali vya dini bwana vimeandika wanawake ishi nao kwa akili. Lakini huyu jamaa anakuambia kwamba kumbe sisi sasa ndo hatuna akili. Sio kwamba unakuwa umeelewa, tuishi nao kwa akili kwamba wao wana akili, wanawake wana akili sana, lakini inavyoonekana kwamba sisi sasa ndo hatuna akili. Hiyo ni comment ya shabiki anaitwa Mudi huyu ambaye amedrop kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii. Of course ni ukurasa wa Kajala kupitia posti hii ambayo ameishia kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Lakini pia mwingine anaitwa Umi amepita amecomment, yani Juma hapo ndio atazidi kuchomeka makalio. Deka mama. Comment hiyo ya shabiki huyu. Sasa huyu ni mtu ambaye anaonekana ni shabiki kindakindaki kabisa wa Harmonize, ambaye anasema kwamba kina Juma Lokole huko kazi ipo. Niambie wewe mpenzi wako kitu gani ambacho kosa gani ambazo akalifanya lakini mwisho wa siku ukamsamehe, au ulishawahi kumsamehe alifanya kitu gani? You can drop pia comment yako hapa chini tufahamu. Lakini pia kwa ambao wameweza kusikiliza wimbo mpya wa Harmonize unaokwenda kwa jina la Deka ambao amewashirikisha Mabantu, niambie comment yako, ngoma umeonaje? Ngoma kali au iko vipi? Kwa upande wangu mimi ngoma kali, Harmonize amefanya kitu poa, lakini nilitamani pia kuona Mabantu wakipewa muda mrefu zaidi kuimba katika ule wimbo, lakini wameimba kidogo, japokuwa wameua na wamerudia zile verse za Star. Sijui ni kwa nini, sijui ni kwa nini kabisa, kwa nini wameamua kurudia zile verse, au pengine ilianza hii ndio ikafuata Star, wakapata idea ya Star, we don't know. Pengine tutakuja kuwatafuta wenyewe Mabantu waweze kufunguka kuhusiana na hili. Niambie comment yako tu kama umeweza kutazama wimbo huu mpya wa Harmonize unakwenda kwa jina la Deka, unaupa max ngapi? Video yake unapenda iwe vipi, au unategemea video yake itakuwa vipi? Of course mapokezi ukiangalia kwenye digital platform mapokezi ni makubwa, na mama mjengo Kajala ameamua kusupport, amekuwa mtu wa kwanza kabisa kusupport hii project ya Harmonize inayokwenda kwa jina la Deka akiwa na Mabantu. Niambie wewe kupitia comment box hapa, lakini kusihi tu kwamba usiache kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook kuna page yetu pale inapatikana kama Rick Media TZ, lakini bila kusahau pia unaweza kutembelea website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz kwenye maswali mengi zaidi huko unayapata ya burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. By the way, behind the camera yuko Lankating. Bye bye.